Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrendi sana mtaani bwana. Tupo na Mama Salama hapa. Asubuhi tu kapokea ugeni wa Hasani. Mama Salama. Kwema?
Kwema.
Safi.
Inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Hati ya nyumba bwana.
Yaani mimi kwanza alivyokuja kuniambia habari za hati ya nyumba ananichosha. Kwa nini amenichosha? Kwa sababu hati ya nyumba mimi. Aya, nikakae na hati ya nyumba inayohusiana na nini? Au inanihusu nini? Ya kwangu yanishinde nikayapapatikia ya watu.
Kwamba ya kwako yakushinde.
Nikayapapatikia ya watu.
Kuna watu wanatamani kujua unahusika kwa asilimia ngapi kwenye hii hati ya nyumba bwana.
Sihusiki kwenye asilimia hata moja. Jamani, nimejieleza mbele ya ule mtoto pale. Ni mimi kilichofanya kujua ile hati kweli Latifa anaimiliki ni siku ambayo madalali walimuomba awape. Si unaelewa? Kuja kuithibitisha kwa Mama Salama. Kweli wakaja mpaka kwangu, nikaiona, nikamwambia bwana, kuhusu kuuza nyumba siwezi kuingilia sana. Kwa sababu kwanza nyumba sio yangu. Pili, utakuwa ni ushashambi uliopitiliza. Si unaelewa?
Yaani ushashambi uliopitiliza una maana gani?
Yaani una maana unashobokea vitu mpaka unapitiliza hadi vitu vya watu, hadi nyumba za watu, hadi nini ya watu. Sio heri, sio vizuri. Na maana mimi nilivyoiona nikamwambia bwana, hati kweli hii ni ya Hasani, maana imeandikwa pale Hasani, jina la mjomba wake na la mama yake. Si unaelewa? Na maana kweli mjomba anaweza kawa kwenye ile nyumba alikuwa na mchango wake. Kwa hiyo mimi kuhusiana na hati kiukweli alikuja kuniuliza swali ambalo liko nje ya uwezo wangu.
Lakini mpaka amekufuata wewe.
Si ndio
Inaonekana nyuma ya pazia kuna jambo linaendelea bwana Mama Salama.
wao wanajua labda mimi nina ukaribu na Latifa kwa akili zao za haraka. Lakini sina ukaribu wowote na Latifa, sijaonana na Latifa, ila kumuona kama binti wa mtaani kwetu namuona.
Latifa yupo.
Yupo.
Sisi wenyewe tuna muda hatujamuona bwana Mama Salama.
Yupo, hamjamtafuta kiundani tu. Ila kwa huu muda mnaowaigi nyinyi asubuhi hii kumuotea ni mara moja moja. Ukiona yupo umempata asubuhi basi jua alilala Tabata. Na sasa hivi mara nyingi halali wapi? Halali Tabata.
Okay. Na vipi sasa kuhusu kumsaidia huyo kijana aweze kupata hati yake ya nyumba? Kwa sababu inaonekana naye ana uchungu sana.
Jinsi ya kumsaidia, mimi sina jinsi ya kumsaidia sababu siwezi kwenda kumfuata Latifa kumwambia lete ile hati. Si unaelewa? Ila sheria zipo. Haki zipo.
Lakini Mama Salama, Mama Salama binti Latifa mwenyewe tunakumbuka kauli yake, anakuambia naenda kwa udugu wangu Mama Salama, ile nyumba tutaiuza. Ina maana Latifa toka yote anatokea hajawahi kukufuata hata siku moja.
Kuhusiana na nyumba, hapana.
Kabisa.
Sitaki kuongea dhambi. Kwa nini nimchumie dhambi? Kuhusiana na nyumba hajawahi hata siku moja. Kiukweli jamani, niwe muwazi, niwe mkweli. Kweli nina umbea wangu, kweli nina ulemavu wangu, maana vitu vingine vikizidi sana kwenye mwili ni ulemavu. Nina umbea wangu, lakini sio wa kusema Latifa kuniambia hivyo nikanania, hapana. Haijaitokea.
Na vipi sasa unamshauri nini Latifa kule alipo? Na najua Latifa na yeye ana mapambano yake pia.
Mimi kama mimi cha kumshauri labda yeye arudi aje akae na Hasani chini, wajadili, ajue atafanyaje, kwa sababu tayari mzazi mwenzie sasa hivi akili zisharudi. Anakwambia hiyo wiki ijayo sio anaingia lodi. Sasa kama wiki ijayo anaingia lodi, basi ataweza kuikizi familia. Kinachomdatisha Latifa ni huduma kwa mtoto zilikuwa hafifu.
Kwa kumbe shida ni huduma bana, kumbe shida sio hati.
Huduma hamna kingine. Latifa hana kingine. Na hata ile hata anaweza kaa pia akaichukua pia akawa anawatishia asiuze ili wakae kwenye mstari.
Hii mzamzaa utumbo usawa bwana.
Hamna bwana hayo mambo.
Anaweza kauza kama masiara vile, watu wameshangaa.
Na huyo anainunua nyumba ambaye anayekuuzia sio jina lake, basi naye za mwamwa.
Ni hati ya mume wake bwana kumbe.
Hatujakataa.
Mama Salama ulikuwa unalijua hilo?
Nilivyoiona hiyo siku ndo nikajua mimi kwa sijui kama hati imeandikwa Hasani.
Lakini tunasikia wewe mara ya kaka yangu, kaka yangu.
Yule naye yule bibi hamjamjua.
Kumbe hati
Yule bibi unajua akili zake zinaingia na kutoka. Yaani za mwamwa.
Kwamba kuna muda zi channel inasoma inagoma baadaye.
Yaani kuna saa network search inagoma, ina scratch.
Sasa
Sasa inapo scratch kwa msimsikilize sana.
kwa hiyo unaambia nini watazamaji?
Watazamaji mimi niwaambie nini?
Kila neno la Mama Salama Sani walipuuzie?
Kiukweli kama wananielewa, kila neno lake sio neno. Kwanza muangalieni. Ana akili yake ina sense.
Unamshauri nini sasa Mama Hasani, kwa sababu tunajua muhusika mkuu na anayehangaika ni Mama Hasani bwana.
Cha kumshauri ule bibi Kigagula sina. Kanipa ugonjwa hapa juzi kati, nadhani uliniona. Mpaka sasa hivi uniulizi naendeleaje, imekuwaje, imevipije.
Hiyo tutaongea baadaye.
I don't care.
Tutaongea baadaye.
Ila mimi sina cha kumshauri chochote yule Mzamwamwa. Ninachomwambia mimi kazi anayo. Alafu anagombana na maadui, anagombana na watu wenye heri, anagombana na kila mja. Mwisho wa picha mpaka damu yake aloitoa kwenye chango lake. Kwa hiyo mimi namuona ajielewi. Na wala mimi alafu yule mimi nikikuchukia kama umechukiwa na Tabata nzima, fanya kama unaona. Kila anayekuona atakuona wewe hufai.
Maisha ya uswazi haya bana. Mnataka kumhamisha yule mama?
Ataama tu yule.
Unataka ahame? Kwa hiyo kule ali
Tumeweza kumtuliza mama Hadija na kapoa, sasa ana kazi ya kutunyolea mipanki. Sembuse yule ana nini? Ana maajabu gani?
Na huyu kijana sasa tunaona anahangaika, ametoka kama wengi.
Huyu kijana mimi naona kama naye anajibebesha swala zito. Afu anajibebesha swala ambalo halitakuwa na maana yote kwake. Sasa yeye atakapoishika ile hati mkononi, yule mama atamwacha akae nayo. Anamjua mama yake mwenyewe akili zake zinavyoingia na kutoka.
Kwamba atanyang'anywa?
Kumnyang'anya anaweza asimnyang'anye. Ila sasa atampa headache. Atamweka roho juu.
Kwamba atamtesa.
No, ule mama unamjua. Kama aliweza kumtesa akamweka msukule, anashindaje kuimfuatilia hiyo hati ajue anamfanyaje?
Kwa tuseme hamna haja yoyote ya Hasani kupambania hiyo hati.
Mimi naona anajiingiza tu kwenye mambo mazito. Haya mambo yatakiwa aachane nayo. Labda kwa sababu Latifa ni mzazi mwenzie, angemuita kama mzazi mwenzangu, unapoelekea kwa mabibi mkubwa wangu unakosea, kukanyana kupo. Hauna kosea ndugu yangu.
Kweli.
Kukanyana kupo. Amwambie bwana, achana na mambo ya bibi mkubwa wangu. Mimi ndo nilikuzalisha. Wewe nifuatilie mimi. Mrudishie hati yake, maisha mengine yaendelee.
Okay, Mama Salama, kuna maswali hapa ya watazamaji bwana. Huyu anasema Mama Salama, kama ni kweli unahusika na umeamua kujihusisha na hiyo nyumba, hapo ninaanza kuvua vyeo.
Usinivue vyeo na wala huwezi kunivua vyeo, kwani ulinivalisha vyeo na usinichoshe. Ila mimi siwezi kujiingiza kwenye mambo ya hati jamani. Mimi nina akili zangu timamu. Hebu niangalieni vizuri. Kwanza mkiona mimi unaona kabisa akili sina. Ukiona mimi sijielewi. Mimi nina akili zangu timamu, tena najielewa.
Mwingine huyu anasema Mama Salama, msaidie huyo kijana bwana, mumoneni huruma.
Kwa staili gani?
Kama kweli una uwezo wa kumsaidia namna ya kumpata Latifa, wakutanishe tuone, tujue mbivu na mbichi.
Sio na si nisikilize.
Huyu anatamani kujua ni inakuwaje.
Huyu anataka ushashambi, huyu nishamgundua. Hata na ushashambi wako na uweka sawa. Huyo mimi kuwakutanisha sio kweli. Umeshanielewa vizuri, nikikukutanisha maana utafuta ukaribu wa kujua kuhusiana na hati na kwa Latifa. Nitakachokifanya mimi ninapopita pita kwenye pita pita zangu, Latifa namuona. Si unaelewa? Nikishamuona si mmoja, Hasani Latifa yuko sehemu fulani nenda. Au nakuwa nimekosea?